Bwana asifiwe, wana na binti za Mungu aliye hai. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote duniani, jina lituokoalo na kutuweka salama mbele za Mungu na mbele za utukufu wake. Napenda nikukaribishe sana mwana wa Mungu katika ibada yetu siku ya pili ya maombi ambayo tumeanza jana na leo ni siku yetu ya pili, na Bwana amenipa neema ya kusimama na wewe tena katika madhabahu yake hii, na bila kupoteza muda nimshukuru Mungu, alafu niende kuzungumza utaratibu au prayer points, maombi tutakayoombea ndani ya siku ya leo, kesho na wiki nzima mpaka Jumapili. Funika macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, ninakushukuru sana Mungu kwa kuwa wewe ni mwema, unatosha, unatupenda sana na unatuwazia mawazo mema ya amani na ya ushindi. Tumaini letu ni katika wewe Bwana. Pokea sifa Mungu na utukufu na nguvu, maana wewe peke yako ni Bwana Mwokozi wetu. Ninaalika jina lako, utukufu wako na heshima yako ukatawale Bwana kwa mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Kwanza kabisa tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya pili ya maombi. Na kama unakumbuka tulizungumza ni maombi ya kufuatilia semina ambayo tulikuwa tunavunja nguvu ya vifungo vya kimadhabahu vinavyoamua hatima mpya tofauti na ya Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Na tuliangalia vitu sita ambavyo ni vifungo vibaya sana, na tukaangalia katika vifungo hivyo vitu vinavyohusika kuyapatanisha maisha ya mtu na vimadhabahu. Na nikasema vitu hivyo sita vikiwa vikitumika na madhabahu ya Mungu vinafanya kazi kimungu, lakini vikitumika na madhabahu ya shetani vinafanya kazi kishetani. Na sasa nitajibu maswali leo kadhaa ambayo watu mmeuliza, lakini nitarejea kwanza kutoa mwongozo huu wa maombi ya siku saba. Na kwa sababu tumekwisha kumshukuru Mungu, na nizungumze kabisa hatua ya kwanza, siku ya kwanza ambayo ni ya jana, na tulishaomba, na kwa faida ya yule ambaye haujaomba unaweza ukarudi kuanza pamoja na Bwana katika hatua hii. Hii inaitwa maombi ya vita. Ni maombi ya vita ya kuvunja vifungo sita vinavyoharibu maisha ya mtu na kumpatanisha na madhabahu za mateso. Kwa hiyo uelewe kabisa maombi haya ni maombi ya vita, na ukiomba maombi haya vifungo vyote vya kipepo vinaondoka kwako, vinaachia maisha yako na unafunguliwa na unakuwa huru katika jina la Yesu. Karibu sana, twende pamoja na Bwana akubariki. Amen. Siku ya kwanza ambayo ni jana, ina hatua ya kwanza tulikuwa nayo jana, ambayo hatua hii inaitwa toba. Toba ni maombi ya rehema, patano, upatanisho, ungamo, kukiri makosa yako, dhambi zako na udhaifu wako mbele za Mungu na kuhitaji msaada wa Mungu uhusike kwa ajili ya maisha yako. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati ya Pili, hii sura ya 7 mstari ule wa 12 mpaka wa 15. Nisikilize, nirudi nisome andiko hili. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba yangu ya dhabihu. Kama nikizifunga mbingu isiwepo mvua, tena nikaamuru nzige kuila nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha Na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuyasamehe maovu yao na kuiponya nchi yao. Sasa basi, macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza kilio na maombi ya watu waombao mahali hapa. Nataka niseme neno hili, mwana wa Mungu, toba ni maombi yanayopatanisha. Hata kama liko jambo gumu ambalo umetafuta solution yake, umeliombea, umepigana, umekemea, umetoa sadaka na mambo mengi, hujafanikiwa. Bwana we, sikiliza, anayekupatanisha na Mungu ni wewe mwenyewe na Mungu wako na madhabahu yako inayosimamiwa na kuhani. Lakini title kuu itakayokusaidia Mungu amalize changamoto yako ni wewe unapoungama dhambi zako. Kuna maandiko yamesema Agano Jipya kwamba kama mkiziungama dhambi zenu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atawasamehe kabisa. Lakini waraka wa Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 16, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Maana kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kwa hiyo hiyo maneno inaweka wazi kabisa kwamba tunatakiwa kuungama, kuomba maombi ya toba ili Mungu ahusike kwenye maisha yetu. Kwa nini tunaomba toba? Toba ni maombi yanafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza ya toba inaweka mpaka kati ya wewe na zile roho chafu za kishetani, zile madhabahu mbaya za giza ambazo zimeyasurubisha maisha yako. Yaani wewe ukimlilia Mungu anakusikia na anakusaidia, lakini zile madhabahu zinapokutafuta hazitakuona wewe, zitamuona Mungu uliyemkimbilia. Ndiyo maana kitabu kile cha Zaburi sura ya 118 mstari wa 8 nasema, heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu au wanadamu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, jana ilikuwa ni hatua ya kwanza ya toba, na hatua ya kwanza ya maombi yoyote ya vita inahusishwa na toba. Hatua ya pili ambayo ni ya siku ya pili, yaani leo, siku ya pili ya Jumanne tarehe 21 Januari 2025. Maombi ya leo ni maombi ya kuvunja maagano yote yasiyo sahihi kwenye maisha yako. Agano huwa ni mkataba. Agano huwa ni fundo. Agano huwa ni mfumo unaotokana na makubaliano kati ya watu wawili au vitu viwili, ambayo maagano yana connect moja kwa moja maisha ya mtu kwenye madhabahu. Jana nilikuwa napitia mitandao ya kijamii nikaona mchungaji mmoja wa kanisa silitaji amefungisha ndoa waumini, akawaambia wapatane kwa agano la damu. Kijana akachukua kisu akakata kidole chake cha pete ya ndoa, na binti akachukua kisu hicho hicho akakata kidole chake, wakamimina ile damu kwenye kikombe, alafu wakakutanishana mikono hivi, alafu ile damu kwenye kikombe, kijana akanywa kidogo na binti akanywa kidogo, na kanisa likashangilia eti hilo ndiyo ndoa. Wewe mmeingia cha kike. Ukisikia kuingia cha kike, ndio hicho kitu mlichokifanya. Yaani hilo agano litawatesa. Hatufungagi agano hivyo. Hilo agano ni la kuzimu, ni la mashetani, na wote wanaofunga hiyo maagano ya hivyo huwa wana mateso. Yule mchungaji nimempa pole na nimesikitika, sijui Hiyo roho ameitoa wapi? Maana sijui Biblia haijatuagiza tufanye hicho kitu. Jamani wachungaji, someni Biblia na nyinyi acheni kuota ndoto na kusema Mungu amewatokea vyo kila kitu. Sio kila kitu ni kwamba cha ndotoni Mungu amesema, na shetani huwa anasema. Jamani, hilo agano nalipa pole, kwa sababu ikitokea mwanaume akamsaliti mke au mwanamke akamsaliti mume, tayari hilo agano linabadilika kuwa hati ya mashtaka, majini yanalishika. Mtateseka nyie. Aidha ikitokea mmekosana mkaanza kutofautiana, kila mtu awe na mipango yake, maisha yake, mtajuta nyie. Na mkumbuke ndoa sio paradiso. Hiyo ndoa ni paradiso. Sasa wakati mko madhabahuni mnafungishwa, mkisha kaa wawili, mke na mme ndani, kiroho kinatoka, mapenzi yanatoka, mnabaki ni mke na mme, ni watu. Kwa hiyo mazoea yataanza, ukawaida ukiingia, baridi itaingia kwenye hiyo ndoa. Mkianza kuonana wa kawaida, pataanza kuchangamka, na patakapochangamka hilo agano mtalijutia. Yaani wewe shauri yako, poleni sana kwa hiyo msiba mlioitengeneza, maana kuisha kwake ni Mungu aingilie kati. Mchungaji amewachomesha kwenye shida, poleni sana. Kwa hiyo sasa tunaposema kuvunja agano, kila kitu, lile andiko tulisoma kitabu kile cha Zaburi sura ya 106 mstari ule wa 35, walifanya maagano wakamweka wakfu vizazi vyao, watoto wao wa kiume na wa kike, wakawa mali ya mashetani, wakamwaga damu zisizo na hatia za watoto wao waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Lile agano ndilo limetengeneza kitu kinachoitwa laana za ukoo. Unajua, tuambiane ukweli wachungaji. Nilikuwa namsikia hata juzi mchungaji mmoja, huyu baba anaitwa Longan, huyu baba Longan kutoka Israeli, alikuwa anazungumza neno moja kwamba maagano ya roho zinazofuatilia mtu anapokata shauri na kuitwa Mkristo ameyashinda tayari na hayatampata milele. Mtu yeyote atakayeongea injili za namna hiyo kwamba kuvunja maagano ya roho zinazofuatilia kwenye ibada ya watu waliookoka, hiyo imani yake ni potofu na huyo sio Mkristo. Jamani, nahisi sijui sikumuelewa vizuri au kila mtu ana mapokeo yake na imani yake, lakini wewe ni shahidi, wewe ni shahidi. Wakati mwingine mapito magumu unayopitia leo, hali yako ngumu kiuchumi, matatizo yako ya kindoa, shida zako za hadi za kihuduma, una dhambi unatubu kila siku, lakini haikuachi. Lakini mifumo hiyo, wewe sio mwanzilishi. Fuatilia nyuma, mababu zako walikuwa waganga, mababu zako walikuwa washirikina, mababu zako walikuwa walevi, na wewe ni mlevi. Mababu zako walikuwa wanaoa wake wengi, na wewe huyo mke sio wa kwanza, na leo umo kanisani. Kwa maana hiyo sasa unataka kutuambia nini? Haujaokoka? Au kanisani ni mahali pa watu wadangaji, wazinifu na walevi na wezi, kwamba ndo wanatakiwa wakae kanisani? Nisikilize nikwambie, nisikilize. Kufa kwa Yesu Kristo msalabani, tusipuuzie hilo tukio, sio dogo, ni tukio kubwa sana ambalo Kristo Yesu alifungua mlango wa sisi kumwendea Mungu na tukakiri uweza wa nguvu za Mungu. Na tunapokiri uweza wa nguvu za Mungu, Tujiambatanishe na Kristo ili zile madhabahu tuzikane, na tukizikana tuziache. Maana yake tuzaliwe sasa mara ya pili, yani tuwe ni mali maalumu ya Mungu, sio mali tena inayotajwa na mizimu. Nataka nikuhakikishie mtu wa Mungu, kama utasali na bado una mizimu, unasali bado mizimu, mababu waliokufa wanaongea na wewe, unasali mababu yaliyokufa wanakulisha chakula ndotoni, wanakupa mikoba yao, unaota unaenda kuroga, unaota unawanga na majirani wanakukimbia, halafu unahubiri umeokoka. Pole, hujaokoka. Unasali ila hujaokoka. Nisikilize, kuokoka ni maamuzi yenye vitendo ya kutoka kwenye mikono ya adui, maagano ya asili, vifungo vya asili ambavyo ni laana hizo. Na hizo laana, kukata shauri sio kuondoa laana, ila kukata shauri ni hatua ya kwanza ya kukiri nguvu za Mungu, ambapo baada ya kukiri nguvu za Mungu kuna hatua ya pili ambayo kwa kinywa chako wewe mkiri Yesu na uvunje maagano kwamba kuanzia sasa mimi si mali ya mizimu, mimi si mali ya umalaya, si mali ya uchawi, si mali ya uganga, na hilo agano nalikataa. Haijalishi lina uhalali wa kunishika, haijalishi limemilikishwa na mapepo gani, kafara gani, mimi sikuwepo, ila Kristo umeniokoa kwa kupigwa kwako msalabani. Tangu leo ninakiri madhabahu itakayonitunza ni Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Hapo unapokiri kwa kinywa, ukajisemea kwa kinywa bila sala ya toba, huo ndio ukiri wa kweli. Nataka nikwambie hivi, si challenge sala ya toba, ila naizungumzia kidogo. Sala ya toba na kuaminisha mimi mchungaji, ila sio imani yako. Ndio maana kuna watu tunawaongoza sala ya toba, wanakiri kumfuata Yesu, ndani ya wiki moja wanarudi kwenye pombe, wanarudi kwenye umalaya, wanarudi kufanya dhambi zote. Sala ya toba sio kuokoka. Sala ya toba ni first aid, ni hatua ya kwanza, ni huduma ya kwanza ya mtu aliyechoka kunyanyaswa na shetani, anayehitaji kurudi kwa Mungu wake. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nataka nikwambie maneno haya kwamba roho hizo ni lazima uzivunje, na usipozivunja zitakutesa mpaka utajikuta unashindwa kuingia mbinguni. Zile dakika za mwisho za wewe kumaliza vizuri na Mungu, utajikuta umehama kwa Mungu, unarudi gizani, mwisho unapotelea mwishoni. Naomba nitoe wito hata kwa wachungaji, maaskofu, waumini wenzangu, Wakristo wote, madhehebu yote, kama hivyo vifungo vya roho za asili, mizimu bado vinakutokea na vinatokea watoto wako, vinatokea mke wako, hata uwe na upako wa kuzuia mvua isinyeshe, bado hauko salama. Trust me, utake usitake, hauko salama. Maana yake kwenye hilo kanisa, kwenye hiyo huduma, unatumika na mabwana hawa wawili. Huyo bwana wa kwanza ni Kristo unayemtumikia, anajidhihirisha kwako kidogo kwa kusaidia wengine, ila hakusaidii wewe. Hakusaidii wewe kwa nini? Hapa pana siri nzito, pana siri kubwa. Hakusaidii wewe kwa sababu jina lako bado linatajwa kwenye madhabahu za mababu zenu za mizimu. Wa kulifuta jina lako ni wewe kwa maneno yako mbele za Kristo, na damu ya Yesu itakutakasa. Najua umenielewa. Ngoja nikupe sababu moja kubwa ya hizo madhabahu kufuatilia maisha. Uzuri mimi Katekela, kabla sijampokea Yesu Nilikuwa mwabudu shetani, uganga wa kienyeji na ujua, uchawi na ujua, Freemason na ujua, vyama vyote 7, 8, 6 vya kichawi na vya kishetani na vielewa. Agano lao ni hivi, wanakuwaga wana sadaka tatu. Naielezea sadaka moja, maana hapa tuko kwenye program ya maombi. Sadaka hiyo moja inaitwa sadaka ya wakfu. Sadaka ya wakfu inaitwa kwa lugha ya kwao kafara ya Habili. Hii kafara ya Habili ni sadaka ambayo wanamkabidhi shetani maisha yao. Wanaapa kwa kiapo cha kudumu, kwa agano la kudumu, wanamwambia hivi: ninakukabidhi maisha yangu wewe shetani, Mungu wa madhabahu hii. Wewe utakuwa Mungu wetu sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu na hata vizazi vitakavyozaliwa sisi tukiwa hatupo, wote tutakuwa ni mali yako. Wakisha mkabidhi maisha kwa maneno ambayo ni maagano, wanatamka viapo. Kiapo cha kwanza kinaitwa hivi: hakikisha kila mtu atakayetokea nyota yake kuchomoza katika familia hii, ukoo huu na kizazi hiki, awe ni mali yako, akuabudu wewe, awe mja wako na akuletee sadaka. Kiapo cha pili, mtu yeyote asiye kuabudu wewe wala kukutolea sadaka, na wewe uwe kinyume chake, umpatilize adhabu ya kaburi. Hichi kiapo kina maana hivi: mtu ambaye hatakuwa mchawi, hatakuwa mshirikina, hatakuwa mtambikaji, hatakuwa na imani ya mizimu, mapepo yale yaliyokabidhiwa ukoo yamgeuke. Adhabu ya kaburi maana yake ni kifo. Tunaposema roho ya mauti kuambatanishwa na maisha, wengi mnakataa, mnasema mimi sina roho ya mauti maana niko hai. Hiyo roho haihusiani na uhai wako. Roho ya mauti imebeba uharibifu wa kila kitu unachokifanya. Ukifuga vinakufa, ukilima unaharibikiwa, haupati mazao ya kutosha, ukitafuta kazi hupati, roho ya kukataliwa inaenda na wewe, ukiomba hujibiwi, ukifanya injili wanaokoka watu wanaondoka. Yaani kanisa lako unakuwa na huduma kubwa, lakini waumini hawazidi 15, 20. Yaani kila kitu kwako kinaanza vizuri kwa uhai, kinakufa, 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 kinakufa. Hiyo ndio adhabu ya kaburi. Na udhihirisho wake ni hizo ndoto za kula manyama, za kwenda mashuleni, za kuishi vijijini na kufanya matendo ya ndoa na watu usiowajua, kuongea na watu waliokufa, kupaa angani, vitu kama hivyo. Ni udhihirisho wa adhabu ya kaburi, ambapo ushindi, vunja agano, mchungaji, vunja agano, challenge vyote unavyojua, ila nataka nikuhakikishie Bwana amenituma kama simba angurumaye nyikani. Sitanyamaza katika hili. Usipovunja agano hilo, litakutesa wewe na vizazi vyako. Nilikuwa na hubiri sehemu fulani, nikakutana na askofu, simtaji jina, wa kanisa fulani. Yule alitokea akanikataza nisiendelee kuhubiri, akaninyang'anya maiki na akaniambia, KATEKELLA, badilisha ujumbe kwa sababu huu ujumbe unaohubiri ni uongo wala sio wa Biblia. Mtu akishaongoza sala ya toba imeisha hiyo. Yesu anafuta kila kitu na tayari huyo mtu anakuwa ni mpya. Nikamwangalia, nilijikuta sauti Roho Mtakatifu akaugua ndani yangu. Akaniambia, KATEKELLA, usinyamanze. Usinyamanze, ila niruhusu nifanye kazi. Nikamwambia, Baba, Roho Mtakatifu ananiambia niombe, nipe nafasi niombe. Akanipa. Nilipoomba tu, Mungu ni shahidi, wa kwanza kulipuka pepo alikuwa mke wake.
Tulipoomba ikabidi ile kesi ihamie nyumbani kwake baada ya ibada. Yeye tu ndiye aliyebaki hajalipuka pepo, ila watoto wake 8 na mke wake na dada wa kazi wawili wote walilipuka pepo. Lakini kibaya zaidi, yule mchungaji amefuga sana, kila wiki mbuzi 2 zilikuwa zinakufa, anayeziua hajulikani. Ametumia dawa na dawa, waangalizi na waangalizi, lakini vinakufa. Kumbe kumuuliza vizuri, akasema babu yake alikuwa ni chifu. Machifu wale wazee watu wa Iringa mnaelewa, marafiki wa Chifu Mkwawa wa zamani wale. Kwa hiyo vilimtaka huyo jamaa, huyo askofu apokee mkoba awe chifu, na yeye akawa ameokoka, akakataa kupokea mikoba na hakuvunja lile agano. Sasa vikamfuata huko huko kanisani. Watoto wake wa kike ni 5, hakuna aliyeolewa hata huyu mmoja, hadi anakaribia miaka 50. Amezaa tuwili tu, tukaishia hapo. Tena watoto wenyewe kila katoto na babake. Wengine wamesoma hata kazi hawana. Lakini tulipoomba mpaka leo Bwana amewafungua. Mmoja anafunga ndoa muda wowote, tumeshakula hela ya mahali, na mwingine naye tayari uchumba, mambo sio mabaya, na mwingine naye aliyekuwa amefichwa sasa hivi anaonekana, na wengine ajira mpaka sasa hivi tumemaliza wengine kuwaombea, wameomba maombi ya interview, hapo wanaenda kufanya interview za ualimu wiki zijazo. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, utafanikiwa na utachaguliwa na utaajiriwa na shughuli zote zitaenda. Kwa nini? Nataka niwaambie hivi vifungo wewe huvijui. Unaweza ukapingana sana kwa vile usivyofahamu, lakini mimi ninaelewa hata fundo lake likoje, na kila kifungo kina kodi namba ipi na kinaishi kwa miaka mingapi, naelewa. Kwa hiyo nielewe, tuombe ili Mungu akufungue. Kwa hiyo hatua hii na siku hii ya pili ni maombi ya kuvunja maagano. Vunja, vunja agano la ndoa za majini, vunja agano la kichawi, vunja agano la mauti, vunja agano la magonjwa, vunja kila kitu kisicho cha kawaida kwenye maisha yako. Kina agano linalo kisapoti na kukifanya kikutese. Kwa hiyo wakati huu usikihurumie, na leo ni siku ya Bwana. Vunja kwa jina la Yesu, na Mungu yupo upande wako. Bwana akubariki sana. Amen. Hatua ya tatu, siku ya tatu, ambayo ni maombi ya kesho. Haya yanaitwa maombi ya vita, kuvunja nguvu ya kafara na sadaka zote zilizotolewa kishetani kwa nia ya kuhukumu maisha yako. Maombi ya kuvunja nguvu za kafara na sadaka zote zilizotolewa kishetani kwa lengo la kuhukumu, yaani kuharibu maisha yako. Nataka nisome andiko hili moja, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya pili sura ya 7 mstari ule wa pili mpaka ule wa 6. Kumbukumbu la Sheria sura ile ya 7 mstari wa 2 mpaka ule wa 6. Biblia inasema hivi: wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine, na ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi: zivunjeni kabisa madhabahu zao, Zibomosheni kabisa nguzo zao, yakateni kabisa maashera yao, ziteketezeni kabisa sanamu zao za kuchonga za miungu, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote yaliyoko juu ya uso wa nchi. Kwa nini anasema vunjeni madhabahu, vunjeni maashera, kateni manguzo yao ya vunjeni? Kwa nini anasema haya? Hivi vitu ndivyo vinavyopokea kafara na ndivyo vinavyoshikilia hatima ya maisha yako. Kwa hiyo imani, vitu vyote, masadaka sadaka, iwe kafara ya damu, iwe kafara za pombe, iwe kafara za nini, chochote kinachotolewa kwenye madhabahu za mapepo kinachohusiana na maisha yako, vunja, vunja, vunja katika jina la Yesu. Ndugu zangu, hasa ndugu zangu wa kutoka Bukoba, watumishi wa Mungu kutoka Bukoba, kabila ya Wahaya, na ndugu zangu kutoka Moshi, Wachaga, ndugu zangu wa pale Wahehe, ndugu zangu kutoka Songea huko Wangoni na wanani nani, watu wa Morogoro, Wapogoro na makabila mengine, watu wa Kigoma kule Waha, wengine wa Musoma kule Wakulia na Wajita, wengi sana na katika hasa hasa kwenye makabila haya niliyoyataja, huwa kila mwaka mnafanya ibada huko kwenu mlikozaliwa vijijini huko, wengine ni mjini, mnafanya ibada za pamoja za ukoo, mnachinja, anaitwa mzee wa ukoo na mganga anawaombea maombi ya mizimu, mnatoa na sadaka ya hiyo damu, mnakula nyama za pamoja. Wengine watu, mfano watu wa Morogoro, mnaenda kufungua vyungu, mnakunywa maji ya pamoja, ili kwamba eti kuomba baraka za mizimu ili mikosi isiwapate kwa mwaka mzima. Nisikilizeni, wengine mnaenda kupalilia makaburi, mnaijengea makaburi, mnapalilia, mnachinja pamoja, mnamuombea marehemu eti awasaidie. Nisikilizeni, nisikilizeni. Ukishaingia kwenye maombi haya ya vita, hizo ibada acha, hizo ibada zote acha. Sikukatazi kujenga kaburi, kwa sababu kujengea kaburi ni vizuri. Kwanza inatengeneza kumbukumbu ya heshima ya kwamba ndugu yako kalala hapo, lakini acha ibada, acha hizo ibada, acha hizo taratibu za mizimu za kimila za kukusanya familia yote, sijui mkusanyike, sijui mchinje na ng'ombe, sijui mfanyeje, muite na nani na nani awepo, sijui mvipe, sijui na nini. We mnaabudu mizimu hiyo, itawageuka, itawamaliza, maana itawalimit muwe mali yake. Acheni kabisa, wana wa Mungu, acheni. Wasukuma ndugu zangu, acheni kutambika, acheni. Tusipoyaacha yale maagano ya kale, hata kama tutasali miaka mingapi, hatujaokoka. Unajua, ndio maana kuna mtu mmoja katika maswali ambayo nimeulizwa hapa, nitayasoma baadaye, ananiuliza kwamba mbona nasikia watu wanasema kuokoka ni mchakato, mchakato huo ukoje? Mi mwenyewe ni miongoni mwa wahubiri wanaosema kuokoka ni mchakato. Na ni mchakato gani? Mchakato maana yake ni hatua za wewe kutafuta huo uokovu, sio tu kuongozwa sala ya toba. Kuokoka ni maamuzi magumu ya wewe kuacha asili yako, ya wewe kuacha tabia zako, ya wewe kuyasaliti maisha yako yaliyokuwa yanakupa faida kwa njia zisizo halali mbele za Mungu, na kuamua kujisacrifice kwamba Kristo Yesu Akae ndani yako, akubadilishe na wewe uwe mtakatifu. Ndio maana yule tajiri alimwendea Yesu akamwambia, nifanyeje ili nipate kuokoka? Yesu akamuuliza, unazijua amri? Akasema, ninazijua na nimezishika na ninazitenda. Yesu akamwambia, hebu niambie. Akazitaja zote 10. Lakini Yesu alimwambia, umepungukiwa neno moja, viuze vyote ulivyo navyo, achana na vyote ulivyo navyo vya faida, ukawagawie maskini na yatima, hapo ndipo utakuja uwe na ufalme wa mbinguni. Jamaa likafikiria, likaona mtihani ni wa taifa, likasema hicho kitu sifanyi. Na Yesu akasema ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wokovu ni maamuzi. Wewe kama bado unatambikia mizimu, bado unaenda kwa waganga wa kienyeji, bado una mali za mizimu, bado unavifanya vile vya kiganga, hata kama ni askofu, wewe ni mwenye dini, hauna Yesu. Na kama una Yesu, una Yesu wa kwenye msalaba, yule Yesu wa Rozari ndio unaye, sio Yesu Kristo. Si challenge dini ya mtu, ila ninaeleza hivi, msalaba hauokoi, anayeokoa ni Kristo Yesu. Naomba tuamue kuzama na kujitoa kikamilifu. Yesu awe wa kwanza kwenye maisha yetu, atuokoe ili tuwe salama. Kwa hiyo ni maombi ya kuvunja nguvu zote za kafara na sadaka za kishetani zinazoyahukumu maisha yako. Ni hatua ya tatu. Hatua ya nne, siku ya nne ya maombi ni maombi ya kuvunja, kufuta, kuharibu. Maombi ya kuvunja, kufuta na kuharibu madhabahu zote na imani zote zisizo sahihi, yaani za kimungu. Madhabahu zote na imani zote zisizo sahihi zinazopata nafasi na zilizopata nafasi ya kuyaumiza maisha yako. Imani zote za kiganga vunja. Imani za mizimu vunja. Imani za kichawi vunja. Imani za kiganga vunja. Imani za kishirikina vunja. Lana zote za hivyo vimizimu na mapepo, wewe kemea na uvunje. Nguvu ya Mungu itahusika na maisha yako, na Bwana hatokuacha, atakuwa nguvu yako ya ushindi kokote uendako. Bwana asifiwe sana. Nisome ili andiko la kusimamia, kitabu kile cha Isaya sura ile ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 10. Biblia inasema hivi kwamba tena nchi yenu imejaa nimesoma sura nyingine. Nasema mstari wa 7 kwamba tena nchi yao imejaa fedha na dhahabu, wala hapana mwisho wa hazina zao. Tena nchi yao imejaa farasi, wala hapana mwisho wa magari yao. Tena nchi yao imejaa sanamu, miungu, huabudu kazi za mikono yao, vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe. Mtu mnyonge huinama na mtu mkubwa hujidhiri. Kwa hiyo usiwasamehe. Ingia ndani ya jabali ukajifiche mavumbini mbele za utisho wa Bwana na mbele za utukufu wa enzi yake. Maneno haya Mungu anayatuma Nabii Isaya aeleze watu waliookoka juu ya hasira ya Mungu juu ya miungu inayoharibu maisha ya watu. Anasema kinachofanya mtu mnyonge aajibishwe chini na mtu mkubwa ajidhiri juu yake ni ibada za mizimu.
Ibada za sanamu, imani potofu zinazomuondoa Mungu ndani ya maisha ya mtu. Hizo ndizo zinazosababisha nchi ina maziwa na asali, ila watu wana njaa. Nchi imejaa magari, lakini watu hawana amani, hawana nafasi ya kitu chochote kumiliki. Nchi ina farasi, ina hazina, haina mwisho wa fedha, ila watu wanaonewa. Nilikuwa naongea juzi na wanafunzi fulani wa chuo cha Biblia, nikawa nawaambia kwamba mtu mwenye mikono, kuna watu wanasema kwamba umaskini wa mtu unasababishwa na uvivu, lakini hamna. Umaskini hausababishwi na uvivu. Source kubwa ya umaskini inatoka kwenye Biblia, Mithali sura ya 13 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: chakula kingi kinapatikana kwa ukulima wa maskini, lakini viko viharibiwavyo kwa sababu ya dhuluma. Watu wanadhulumiwa. Ndiyo maana leo kumekuwa na sera nyingi kwamba ili ufanikiwe lazima ujiunge na jicho la tatu. Jicho la tatu ni gani? Ni jicho la shetani. Ina maana Mungu hawezi kubariki. Mungu anabariki, ila baraka zinaibiwa. Kwa nini? Watu hawataki kuokoka kikweli, na hata wakiokoka hawataki kufata sheria na utaratibu wa kimungu kwa uaminifu. Kwa hiyo, kwa maelezo haya, uwe mwaminifu sasa, fata sheria ya Mungu sasa, ili ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Kwa hiyo vunja hayo yote, simama na andiko hili na Bwana atakutokea. Hatua ya tano, siku ya tano. Siku ya tano ni maombi ya kuvunja viapo vyote vya kipepo na mikataba inayoyafunga maisha yako. Vunja, vunja, vunja kabisa. Viapo ni maneno ya kutoka moyoni unayojiapisha kutaka kumhakikishia mtu kwamba yeye ni bora zaidi katika maisha yako na hakuna kitu kingine kitakachoingia kwenu zaidi ya yeye isipokuwa kifo tu. Sasa kiapo chochote kikiwa sahihi kitakuwa cha baraka, lakini kisipokuwa sahihi kitakuwa hatari kwenye maisha. Na watu wengi leo wanateswa na viapo walivyoviapa bila madhabahu ya Mungu kuwasaidia. Ndiyo maana siri ya kiapo sahihi ni hivi, iliandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba sio Biblia, nimekumbuka ni vitabu vya wasajili wa ndoa vinasema, lililounganishwa na Mungu mwanadamu asifanyaje? Asilitenganishe. Maana yake kiapo chochote Mungu ndiye atuapishe. Tufanye agano na Bwana na sio kitu chochote. Na pale tusome andiko hili kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 33 mpaka wa 37. Mathayo 5:33. Kuvunja kiapo, kuvunja viapo. Mathayo 5:33. Biblia inasema, tena mmesikia ya kuwa mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti chake cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo mahali pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, maana ndilo mji wake mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, Maana huwezi kufanya unywele hata mmoja kuwa mweupe au mweusi kwenye maisha yako, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yanayozidi hayo yanatoka kwa mwovu. Sasa wengi wanayazidio ambayo mwovu anapenyeza. Ndoa nyingi leo zimevunjika na hazina amani kwa sababu mtu kabla ya kuolewa alikuwa na maagano na viapo vya ndoa na mwanaume mwingine. Mwanaume kabla hajaoa, kabla ya kuoa alikuwa na maagano yenye viapo na mwanamke mwingine, lakini baadaye wakatwezana utu, wakaachana kule, bado wanakuja kuoana kwengine ambapo viapo havipo tena, na vile viapo hawavivunji vya asili. Kwa hiyo unajikuta ni mtu mwenye maagano ya ndoa zaidi ya 5 na umeingia kwenye ndoa ya 6. Sasa hivyo viapo lazima vilete mashetani kukufungisha ndoa za majini. Kwa hiyo mwana wa Mungu, katika siku ile ya 5 ni maombi ya vita, kuvunja viapo. Baada ya hapo, siku ya 6, hatua ya 6 ni maombi ya kufuta maneno yote ya laana na vikao, dua na manuizo yote ya uharibifu. Ni kufuta maneno yote ya laana, vikao, dua na kila agenda na manuizo yote ya uharibifu juu ya maisha yako. Walikunenea hautafanikiwa, vunja. Walikunenea hautaolewa, vunja. Walikunenea hautazaa, vunja. Walikunenea hautaoa, vunja. Walisema ni wao, hakusema Bwana. Na Bwana asema wakati uliokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni sasa, naye atakusikia na atakufungua, na Mungu atakutokea. Nisome andiko hili katika Isaya sura ya 54 mstari wa 15 mpaka wa 17. Biblia inasema, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaojikusanya juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muunzi akukutae mawe, akatoa silaha kwa kazi za mikono yake. Nami nimemuumba muharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu, wewe utauhukumu kuwa mkosa. Kwa hiyo zile laana zote vunja, manuizi yote ya majini, ya mizimu, ya viganga, ya dua, maradi, marubadili, maudi, maubani, mavitu gani, piga kwa jina la Yesu, choma kwa jina la Yesu, na Mungu wa mbinguni atalitimiza kusudi lake kwenye maisha yako. Hautaonewa tena, na wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Futa kabisa, futa. Na kwenye kitabu cha Mithali sura ya 26 mstari wa 2 inasema, kama shomoro katika kurukaruka kwake na kama mbayuwayu katika kuhangaika kwake, kadhalika laana zisizo na sababu hazimpigi mtu. Ndugu yangu, usitishwe, haupigwi na laana. Mwamini Kristo, yeye ni nguvu zako, wewe ni majibu yako, wewe ni ushindi wako, yeye ni muujiza wako, na utashinda bila kupigana. Sema amen. Vunja, futa maneno haya dhidi yako, dhidi ya kazi yako, dhidi ya ndoa yako, dhidi ya familia yako. Futa kila kitu, na Bwana yuko pamoja na wewe. Siku ya 7 ni maombi ya vita tena. Shindana, vunja madhabahu zote na ibada zote za kishetani zinazosakama maisha yako. Ibada zote za mizimu zinazokaa kuzimu, zinazokaa duniani, zinazojadili kushindwa kwako, wewe vunja, vunja kabisa, kemea kwa jina la Yesu, haribu, changanya lugha, Wasielewane wanaokaa kukujadili. Nisome na andiko hili katika kitabu hiki cha Isaya sura ya 26 mstari mmoja tu wa 13. Biblia inasema hivi: E Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako wewe peke yako tutalitaja jina lako. Niongeze wa 14. Wao wamekwisha kufa, hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka. Kwa sababu hiyo wewe Bwana umewajilia na kuwaangamiza na kuupoteza kabisa ukumbusho wao. Kwa hiyo kwa neno hili simama nalo, vunja funja madhabahu zote, nira zote za mashetani, vifungo vyote. Na Kutoka ile sura ya 23 mstari ule wa 25 na wa 26, nimalizie andiko hili. Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 mpaka ule wa 26, ni mistari miwili tu. Biblia Takatifu inasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, na mimi nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, wala katika nchi yako. Wana hesabu ya siku zako nitaitimiza. Kwa hiyo vunja ibada zote za mapepo, alafu isimamishe ibada moja ya Kristo katika maisha yako, akayatimize haya aliyoyanena katika maisha. Baada ya maombi haya, siku ya Jumapili tutaunganisha siku tatu, ambazo zile siku tatu sasa tutakuwa tunaomba kwa pamoja maombi ya kutabiri baraka, maombi ya kukiri ushindi, maombi ya kuimarisha madhabahu ya Bwana Mungu wetu kwa sadaka, dhabihu na ushindi wa shukrani zetu kwa Mungu, maana matokeo ya vita yetu Bwana atadhihirisha ushindi kwenye maisha yako. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Nataka sasa nikuombee kwa Bwana katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu aliyesikiliza maneno haya. Ninatamka ushindi na nguvu ya ushindi wenye uamsho na utukufu wa kimungu juu ya maisha yake. Ukamtenge mbali na uharibifu, ukamtenge mbali na vifungo vya kuzimu, kamba zote za minyororo ya shetani ikasambaratike milele juu ya maisha yake. Mpe neema ya kushinda, mpe neema ya kusimama, mpe uwezo wa kumiliki malango ya adui. Na Bwana, ulivyosema maneno haya, kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa. Ninatangaza ushindi dhidi ya silaha zote za shetani kwa jina la Yesu Bwana wetu. Naomba na kushukuru kwa kuwa umetenda, na malaika wako Bwana wakalinde hatua zote hizi na siku zote hizi za maombi, ukawe pamoja na mtu huyu katika jina la Yesu Bwana wetu, amen. Bwana Mungu akubariki, na ukiweza kuyaandika maombi haya, unaweza kuyaandika kwenye dayari yako ili uwe unasikiliza na unaomba. Tukianza siku, kabla hatujatoa mwongozo, wewe unakuwa nao kwenye karatasi yako, unaendelea kuomba siku ya kwanza, ya pili mpaka mwisho, na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Karibu sana, tumuite Yesu akatutoe kwenye hivyo vifungo, na Mungu ni mwaminifu atakayetenda yote kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ubarikiwe na kutakia baraka za Bwana. Amen.